Ndugu mtazamaji wa Grand Bwisengo TV, mimi mtangazaji wako Jafari Classic, double ni pumzi moja wa Shimoto ke Gara Freestyle ya mjomba. Acha nikwambie kuwa leo ndo raundi ya kwanza ambayo ilipitikana jana katika sherehe ambazo zile za Rose Muhando gisi alivyoperform hapa. Inabidi tuulize mengi zaidi kwa wakaji hapo Uvira. Je, walionaje? Rose Muhando aliwaridhisha aidha vipi, na kama kuwaridhisha kitu gani ambacho kilichotakiwa akifanye Rose Muhando ili mradi tu watu warizike na kile ambacho alichokifanya jana. Najua kama unatakiwa kuwajua mengi zaidi ambayo alijiri jana, basi leo hii usitoki kando ya TV yako, endelea kuwa na sisi ili tujue mengi zaidi yaliyojiri jana. Na leo hii ni raundi ya pili ambayo Rose Muhando atakuja kuperform kama ushaona podium iko pale stage. Basi najua kama mengi zaidi, kama uko mbali ujitahidi ukuje leo tujumuike kwa pamoja. Shukrani baba. Hello ndugu mtazamaji, kama jinsi unavyoendelea kutuangalia kwenye runinga, basi nakwambia kuwa leo tunataka tujue yale yaliyojiri jana, na leo tumekutana na watu ambao ni wahusika wa hii seremoni ambayo ilifanyika jana, na mpaka leo baada ya siku 4-5 hapa tutakuwa tumesawazisha kile nani ambacho walikuja kufanya. Rose Muhando kwa sasa iko hapo Uvira na inabidi mengi zaidi tuyajue kutokana na hawa. Eh bana, nataka najua kama wewe kidogo utakuwa unasaidiza kwa kuongelea kidogo lugha na ndugu yetu hapa.
Okay, hakuna shida.
Poa, ungetuambia kwanza vipi kuhusu mapokezi yenye mliona hapa kwetu Uvira yalikuwaje kwenu?
So he asked about how did people welcome you here in Uvira and how did you feel about the welcoming of the people?
Yeah. I thought the people had a wonderful night when they were here.
Najua watu walipata ile magharibi ya nzuri ilikuwa mzuri sana, ile usiku ilikuwa ya mzuri sana, watu walikuwa hapa.
Everyone was dancing, they were cheering, they were a wonderful crowd.
Watu walikuwa wakicheza, wakifurahi na ilikuwa manke iko watu wenyewe walikuwa mzuri sana hapa hivi.
I'm glad together we could all celebrate what Jesus is doing here in Uvira.
Anafurahi kama pamoja tunaweza kucelebrate, kufurahia mambo ambayo Mungu anafanya hapa Uvira, Yesu Kristo.
So very energetic and passionate, fun people.
Ile ni kitu inapanya energy, inapana nguvu kutoka kwa watu na watu kwa wanatuencourage na furahi sana.
Okay, tungependa tena kingine mtuambie, juu tuliona mna public sana katika mitandao, kwenye mabango zote mliweka jina nani juu ya hii seremoni ya jana, na mtuambie ni gharama gani ambazo mko mnataka kuchukua kwa wananchi wa hapa. Je, kiingilio ilikuwa ni pesa ama ni free?
They said because you made many ads, publication, publicity of the festival, you were putting on the fences, and he wants to know how you spent much money and what do you expect from the people? Do they have to pay to get in or it's for free?
No, what we want from the people is just to come. Everything is free.
Vitu ambavyo nataka kwa watu ni kuja, kila kitu iko bure kabisa.
There's no cost for the festival, no cost to come in.
Haikuna vitu ya kulipa juu kuja hapa kwa festival, juu kwa hii sherehe hakuna vitu ya kulipa juu ingie.
We want everyone to be able to come, to have a fun time, and to hear a powerful message.
Tunapenda kila mtu akuje apate muda mzuri na apate muda wa uponyaji.
So if you hear this, come with your friends. It's free event.
Sasa kama unasikia kuja na rafiki yako iko bure, hakuna kulipa.
Okay, ungetuambia kwa hapo ambao mnasema kwa uponyaji. Kwa kweli tunasikia kama tarafa la Uvira inakuwa gumzo tatizo kwamba mtu akiokoka basi mnampatia pesa. Na kwa nini inafikia kufanya kitendo kama kile kwa kupatia watu pesa ili waokoke?
So they said that there are some rumors here in Uvira that when someone can get baptized and accept Jesus, that you give them money. Is it true you do that, and why do you do that?
No, we're here because we want to connect people who give their lives to Jesus with churches.
Tuko hapa, ile ni bongo, tunafaa tunaleta watu ambao wamjue Mungu, wamjue Yesu Kristo.
So we are taking people's information so we can connect them with a church that's near their home.
Tunaleta watu tunapatia ile information anatupatia na juu tubakuonete kanisa yenyewe karibu, lakini haiko juu ya pesa.
But there's no money that's being given to anyone.
Hakuna pesa unapata banapatia mtu, ni bure tu, hakuna pesa unapata.
Okay, najua kama ni mara ya kwanza, she's first time hapa kwetu Uvira kupata festival kama na hii. Sijui kama ndo ilikuwa ndo mara ya kwanza na mwisho haitorudiaga tena ama kuna kingine program nyingine ambayo mnayo.
They said that it's the first time since Uvira have been here, it's the first time they have such a festival.
Yeah. Yeah.
They don't know if you are preparing something greater to come after or what do you plan? Do you have to come back to do something like this up before, after again?
No, we really see this as a historic event.
You can say that.
Tunaona hii kama ni kitu kitaacha historia hapa. Maana ni mambo atatokea ataacha historia hapa Uvira.
I can make no promises that we will ever come to Uvira again, so come while we're here.
Asiwezi pana ingine ahadi kama atakuja Uvira kwa tungali hapa tayari. Hatujui mambo itatokea itakuja aje.
We're traveling all across Africa,
Tuko tunasafiri Afrika nzima.
but we're here now, so come, please.
Tuko hapa sasa, wewe kuya tafadhali.
Okay, watu wa Bukavu na wengine na jimbo zingine tofauti mamikoa, basi walitamani kuwa na wao watembelewe kama gisi Uvira ilitembelewa. Na kwa nini hamkwenda Bukavu mpaka mwanzetu hapo Uvira?
So he said that many people from Bukavu and other places, they would like to see you there. And he wants to know, why did you choose to come to Uvira for the first time? First of all, to start with Uvira. Yes. Why did you mention Uvira for the first time?
Yeah, we believe in the being led by the Holy Spirit, the Spirit of God.
Tunaamini kama tumeongozwa na Roho Mtakatifu.
And we believe that he has led us here and asked us to be here in the eastern part of the Congo.
Tunaamini kama imetuongoza tuje hapa na tuanzie hapa Uvira kwa sababu ni partie ya Kongo déjà.
And that's why we're doing a tour in Uvira, Bukavu, and Goma,
Ndio maana tukafanya hii tour hapa Uvira, tunaenda mpaka Bukavu, tunaenda mpaka Goma.
because we believe God has asked us to come here and to work with all of the churches and to invite all of the cities.
Tunaamini kama Mungu ametuambia tuje hapa kwa ajili ya kuita ile makanisa na kuita watu wote wakuje tusherekee pamoja.
Okay, kwa gisi naona kuwa ni wageni na nyinyi ni wageni, ndio first time kuja hapa kwetu DRC. Mtuambie kuhusu mazingira mnayonaje? Je, mlifurahishwa na mazingira ya hapa ama aje?
As it is the first time to come to DRC, how did you see DRC here, Uvira? How did you see the environment, nature? Is it pleasing to you or it is not?
No, it's pleasing to me. I love being next to Lake Tanganyika,
Ninafurahisha sana, furaha kwa pembeni ya Lake Tanganyika hapa.
Lake Kivu, being around the people.
Lake Kivu, tutafika pale Bukavu. Kukuwa karibu ya watu.
We are enjoying the Congo,
Tunafurahia Kongo kabisa.
and we love having many people and enjoying our time with them.
Na tunafurahi kukua hapa na kupata wengine watu na kupata muda mzuri nao.
Okay, tunataka kumalizia malizia basi, tunaona kama mengi yako hapa na hatutaki kuyamalizia kwa muda mrefu, inabidi kwa udogo. Ndio tungependa basi mtuambie ni kitu gani mnachoambia people ya Kongo, yani Wakongomani, wananchi wa Kongo kwa hii tamasha. Je, mliwaandalia kitu gani mpaka mwisho?
So he wants to know, what can you tell the Congolese people or Uviran people?
Yeah.
What they think, what did you prepare them until the end? What do they have to expect? What do you tell?
Yes. Expect God to do miraculous things in the next few nights.
Anasema mtegemee kama Mungu atafanya vitu vya miujiza sana, vitu vya miracle hapa Uvira hii mausiku tuko hapa.
We believe that Jesus is risen and that miracles take place when he is preached.
Tunasema tunaamini kama Yesu amefufuka na wakati watu tunahubiri mambo ya maajabu yatatokea hapa, muje kabisa.
So come expecting God to do big things in your life and the lives of your families.
Uje kutegemea kama Mungu atafanya mambo makubwa na mambo makubwa katika familia yako, kuja na utegemee ile kabisa.
Okay, tena kingine neno la mwisho ningependa kuulizia, maana wanakuja kuleta gumzo kwamba wengine wanashindwa kuja kwenye festival kisa tu ambao wanasimamia ile festival ni watu wa Freemason. Sasa kile kitu ambacho kinaleta utata hapa Uvira na ndio maana inaharibu saikolojia ya watu wa Uvira. Why? Mnaweza mkawaambia aje pale?
So some people are really wondering, so they are getting some rumor that people are coming here, they are Freemason from the second world. So what can you tell them? They say that they are satanic people. What can you tell the guys who are thinking like this?
They're thinking that we are coming as satanic people.
Yeah, maybe the rumors, maybe the case of giving money. You said that's rumor.
Yeah, we're here for one purpose,
Tuko hapa kwa ajili ya objectif moja,
and that is to preach Jesus and what he's done for the world and for every person.
ni kumtangaza Yesu Kristo kwa kila kitu ambayo amefanya katika dunia na kwa kila mtu.
Any other thing people are saying is a lie.
Ingine mambo ingine watu wanaongea ni uongo kabisa.
Okay, basi naona tunamalizia malizia hapa, tutoe shukrani, tuambie tena karibu tena, welcome.
Asante sana, Rafiki.
Okay, good.
Maybe they don't know your name. You can see.
Thank you.
Yeah, jina.
It's okay.
Okay, tungependa tujue maana tulikaa kitambo hatujaulizana majina, mshanitambua kama mimi mtangazaji wenu, kwa mimi ndo Jafarai. Basi ningependa nijue kama my bro, what is your name man?
Jeremiah.
German. How do you live?
Yes. I'm from America, a city from Pennsylvania.
Anatokea Amerika, Pennsylvania. Myself, jina langu pia naitwa Fikiri, ninaishi hapa Uvira, ninakulia hapa hapa nyumbani. Na tunawakaribisha ndugu, tunafurahi sana kabisa.
Okay, karibu tena ndogo.
Asante.
Okay. Okay, Ndugu mtazamaji, kama jinsi nilivyokuambia, leo hii inabidi tujue mengi sana yaliyojiri jana. Kabla ya kujua ya leo, inabidi jana tujue yalipitikana nini. Hapa tunajua kama tutakutana na wawili watatu hapa ambao tutabidi tujue mengi zaidi. Baba, samani kidogo, tungependa kuongea na wewe. Ni aje baba?
Salama ndugu yangu.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Jimmy.
Sasa kaka Jimmy, najua kama ndo first time tunakutanana. Sijui katika jana sherehe jana ulionaje?
Sherehe ilikuwa safi tu. Tuliona kila kitu kilikuwa poa kabisa. Unajua ingali waanzililie na moto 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 taratibu mpaka gisi moto itafika.
Kuhusu wakaji wa Uvira, uliona kitu gani ambacho wewe kama wewe hawakufurahishwa ama hawakuridhishwa na kitu ambacho kilichopatikana jana?
Unajua mambo kama haya kila mtu ana maslahi yake. Gisi tulikuwa hapa wengi na kila mtu alikuja na maslahi yake. Mimi kivyangu niliona kama kila mtu Uvira alifurahi. Na hitaji kitu hiki kama kiwe siku baada ya siku, kisiwe tu hii siku tu na kimalizike. Yani watu wa Uvira naamini wanapenda mambo kama yao yakirudia mara kwa mara, kwa sababu kila mtu alifurahia.
Lakini inasidikika kuwa kama watu wa Uvira kuna baadhi wengine walienda wana public vitu tofauti, na kama ndo tofauti kama ndo ukweli sijui. Sasa tungependa kujua kwako kuwa hapa kuna watu ambao waliokoka na wakapewa pesa na ndio maana wako ndani na zagaza. Je, ukweli kama na hiyo neno unaisemaje wewe kama wewe?
Ni uongo.
Na tukija kuangalia tena kaka Jimmy, je, katika mapokezi hapa mlionaje wakati waliopokea watu wa Uvira?
Pia watu wa Uvira walipokea hii mkutano vizuri sana. Ile ya kusema kuna watu ambao waliwapa pesa jua wampokee Yesu, ile ni noma, bongo kabisa, ongo mtupu.
Okay, basi tungetuambia kwa nini mliamua kuchia hii yani festival kwa bure?
Basi maandiko anasema tuliwapa kwa bure na nyinyi paneni kwa bure.
Okay, neno gani ya mwisho unaiambia watu hapa Kongo?
Yani ila ufungulivu upo na imani ya kwamba kila kitu kitapita vizuri sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Grand Bwisengo TV, nashukuru sana kwa mwanzo tulivyoanza na mpaka hivi tunafikia hapa. Classic Double N Pumzi moja wa Shimoto aka Jomba. Leo hii najua kama usiku kuangalia tamasha ambayo inaendelea ya Rose Muhando hapa kwetu tarafa la Uvira, jiji la Uvira. Basi shukrani, usisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili tuwe wa kwanza kujua ambayo yanajiri katika nchi yetu ya Kongo na hususa hapa kwetu la Uvira. Shukrani tena.